Hey. Unajua fans wa Senior Dave wanga, this guy, these people are they're very nice people. Yaani wanaangalianga na kila mtu ako na different thought. Na usi ignore venye mtu anafikiria, usi ignore. Mimi I accepted all what you have told me. Huyu anasema Fred achunguze kwanza before accepting that guy. Huyu afanye nini, afanye nini. Lakini mimi najua huyu msichana anataka Fred, that's all. Wacha tutoe. Mimi sasa tuna shida by the way. Mbona sasa kwani mliacha kusubscribe YouTube channel yangu? Nauliza tu, si kwa ubaya by the way. Mliacha kusubscribe? Ama kuna mtu nilimkosea? Wale waja subscribe, can you subscribe my YouTube channel kindly? Don't forget to subscribe there. Eh? Usisahau. Don't forget, yani just subscribe, eh? Okay. Dave, si uko na roho nzuri? Kama tunaweza kuwa na Dave, if all YouTubers can be like Senior Dave, watu wanaweza kuwa developed sana. If all YouTubers wakuwe na roho ya Senior Dave. Yaani Senior Dave ako na huruma ingine. Mimi ningekuwa hapo, huyu mama analiomba chakula, ngumi ambayo angepata ngumi. Unajua pia si kupenda kwake by the way. Manake amesema alikuwa anatumwa. Anatumwa analala na wale wanaume, alafu anachukua sperms anaenda anapeleka bwana yake wanatengeneza nao pesa. Mimi nikikuja ati unalala na mimi nalala na wewe, ati natumia CD, alafu nakuachia hiyo CD na hizo sperms ndani na kuachia mimi. Mimi nikuachie. Na hakikisha umepeleka hadi ukatupa. Hadi ukamwaga hivi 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 chini, hadi uoshe hiyo trust, hadi ugeushe hivi uoshe hadi utupe huko. Na nitahakikisha. Na nikija kukuachia ndio maana na ay, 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 ay. Hata wale vijana wadogo ni kama walikuwa na control, wanakuwa confused na dawa. Maana huyu mama anaongea mingi. Ni kama kifo yake iko karibu. Saa hii ako hapo kwa Senior Dave kwa sababu amejua akienda tu nje hivi, yeye yake kwisha maneno. Atapigwa risasi na atakufa. So huyu mama ako hapa kujificha ili asipatikane. Na atakujiwa hivyo hivyo. Huyu mama mtasikia amepotea. Mtasikia huyu mama amepotea. Hiyo nani sure bet. Hiyo ni sure bet. Lakini by the way, kuna vitu zingine huwezi nyima mtu. Kuna vitu zingine unaweza nyima mtu, lakini kuna zingine huwezi nyima mtu. Kama iko lakini. Number one, chakula. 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 Heri unyime mtu pesa, lakini chakula usimnyime kama iko. Haki ya Mungu, chakula usimnyime. Fred, najua uko na roho ya ile wa askari, ile roho mbaya, ile roho mbaya wa askari. Lakini chakula usinyime mtu. Najua Fred has learned a lesson to these guys. That's why unaona ako too much stingy kukubaliana na kila mtu. I understand and I feel you because wewe ndio unapambana na haya maneno yote. Unaona? So don't worry about that. Na chakula ni kitu ambayo huwezi nyima mtu kama iko. Chakula no, chakula usinyime mtu. Chakula. Kuna vitu viwili hufai nyima chakula mtu. Hii chakula. Na for example pia msichana wa mtu amekuja kwako amesema yeye hana hata pesa ya kununua pads. Hana pesa ya kununua pads. Usimpe pesa, enda na yeye. Mali zinauzwa. By the way, mimi nimeshafanya hivyo kwa wasichana watatu. Wakubwa wamekosa tu pesa kabisa.
And I didn't request anything from them. Unaenda na yeye, ni kitu nauma sana. Ukisikia msichana anakuambia sina hata pesa kununua pads. Ni kitu ambayo inauma zaidi. It's the same like someone who has njaa. Lakini mtu akikuja kuomba pesa na ako tu mtu sawa, mpee kazi afanye ndio mpee pesa. Hiyo nakwambia leo, wale wanachukuanga pesa zao wanapea tu cash. Wanapeana tu pesa cash, cash, cash. Umeenda kwenu. Unajua mimi kwetu, mara hiyo cha Wajaluo waishi. Unajua mimi hata nikiendaga nyumbani, siwezi pea mtu pesa cash na mkono hivi. Siwezi. Manake wengine wanatamani tu washike hiyo pesa ambayo imetoka kwa mkono yako. Waweze wafanyie mambo zao. So mimi nasema hivi, Senior Dave you are a hero and may God continue blessing you because you have a good heart. Uko na roho safi kabisa. Bro, uko na roho safi, sikudanganyi. Uko na roho safi kabisa. Mahali ulichoma kunipiga simu unaniambia nitume pesa. Hapo ndio ulifanya kitu mbafu sijaiona. Unanipigia simu na mimi ndio nilisema nitatuma. Unajua maybe kupiga simu means so many things. Maybe ulikuwa unaona, ah, huyu simu alipush kitu sana na mbona hajatoa? Unajua pushing something hadi ifanyike nimesaidia pakubwa. Hata bila mimi kutoa, but nimesaidia mahali pakubwa. Sijasema sitatoa, hiyo ni kitu lazima. Lakini nimesaidia mahali pakubwa. Maana yake nimekutumia message kama nane. I call you three times, tena nikakutumia message nane about that issue. Hadi nikakwambia ukikosa kufanya hivyo watu wataona wewe uko na jealous na Fred. Si nilikwambia hivyo? Hadi jana nikapanga ukakuwa live. Sasa mimi nimesaidia mahali pa, usione mimi, usinichukie kwa sababu I force you to do it. So usinione, sina ubaya na wewe. You are my friend, eh? You are my good friend ever. So hakuna mahali nilikuandikia kwa message yako ati nitakutuma 30K. Mimi hiyo kitu niliambia fans, na nilisema hapo kwa sababu na sababu. And I knew it. So huyu mama kuwe na yeye makini sana. Hizo maneno yote anaporomoka, aporomoka akiwa nje. Mimi I don't care whether she has died, whether she has not died. I don't know. Lakini be careful with wanawake. Wanawake ni watu wazuri, tena ni watu wabaya zaidi. Sijasema wote, some. Ni watu wazuri, tena watu wabaya zaidi. Delila, Delila wewe Delila. Delila alinyoa Samson. Hata kuwe uko stingy namna gani, hata kuwe hard kiasi gani, like, only means I can't fall in a trap. Msichana, a girl, siwezi fall kwa msichana trap. Msichana hawezi kuniwekea trap hadi ni fall ndani hapo, siwezi. Hadi uchange sauti yako. Saimo. Saimo. Mimi najua niko na sura mbaya na unasema mimi niko na sura handsome. Saimo. Uko mahali, uko handsome. Niliona namba yako kwa Facebook nikachukua. Pumbavu! Mimi kwanza siwezi weka namba kwa Facebook. Kama YouTube hiyo siwezi weka, sasa Facebook nawekea nani? And I have around 46K followers. So, leo huyu mama atakupea shida. Achana na yeye kabisa. Achana na yeye. She will give you a lot of problems. Leave her alone. Mwacha kaende. Hiyo roho yako safi, nimekubali uko roho yako safi. Lakini huyu mama achana na yeye.
Don't forget to subscribe this YouTube channel kindly.